Haya, na Rais wa Marekani Donald Trump leo anatarajiwa kutangaza hali ya dharura ili kukwepa kupitia bungeni na kupata pesa kwa ajili ya ujenzi wa ukuta katika mpaka kati ya Marekani na Mexico. Hatua ya Trump huenda itakuja saa kadhaa baada ya wabunge kupitisha mswada wa ulinzi wa mpakani ambao haukujumlisha fedha alizotaka Trump kwa ajili ya ukuta. Baraza la Wawakilishi wa Seneti walipitisha mswada wa usalama Alhamisi usiku, ikiidhinisha fedha za serikali ili kuepuka kufungwa tena kwa baadhi ya idara za serikali kuu.
National emergency declaration.
Trump ana muda hadi Ijumaa usiku kutia saini mswada huo, na ikulu ya Marekani ilisema jana kwamba atafanya hivyo.
National emergency.
Mbali na vizuizi vinavyozunguka mpaka, fedha hizo pia zitasaidia katika kuboresha teknolojia, ukaguzi zaidi katika vituo na kuongeza maafisa wa usalama na misaada ya kibinadamu. Mswada wa matumizi unampa Trump dola bilioni 1.3 kwa ajili ya ujenzi wa uzio, tofauti na dola bilioni 5.7 alizokuwa anataka. Lakini kama atatangaza hali ya dharura, itampa fursa ya kutumia fedha kutoka sehemu nyingine katika bajeti ya serikali kuu na kuziingiza katika ujenzi wa ukuta.